Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Haya. Okay. Unasikia kwamba huyu mtoto aliunganishwa. Uliunganishwa wapi na nani?
Na mama.
Na mama. Akakuunganisha. Walikupa kitu gani mpaka ukaanza kula nyama za watu?
Walianza kwanza damu.
Walikupa damu. Kwa ile siku ya kwanza alipokuwa nakukabidhi kule kwa Malkia, alitoa kitu gani?
Alimtoa mtoto wa dada, mtoto mdogo wake.
Baba na mama, tofauti na mama huyo, lakini kuna mama wake kamili. Haya, alishakwambia neno hili? Unasikia? Unaona? Sasa uone, ndipo kuna kitu nitawaambia. Jana niliwaambia kwamba ninapofanya maombi kwa ajili yake namuona kitu gani kimemeza?
Nyoka.
Nyoka. Babu yake amefanya nini kule nyumbani?
Ana nyoka mkubwa sana chumbani.
Haya, mimi nafahamu huko?
Haufahamu.
Sifahamu. Unasikia? Kwa hiyo uangalie. Okay. Kama siku moja unasema kwa siku moja mnaopeleka mnaoa watu wangapi?
80.
80. 80. Hiyo ni siku watu 80. Ninyi watoto mnakula nini?
Damu.
Damu. Wakubwa wanakunywa nao damu.
Damu.
Jamani, na nyama ya mtu mnapeleka wapi?
Tunamfanya mzimu.
Mnampa yule mzimu, yani ile roho yao ya giza, yani spirit yake, si nisemeje, ndio hivyo hivyo, kuna nguvu yao. Kwa ile ndio inatafuna. Haya, leo utaona tunajifunza kitu. Haya, njoo. Ninyi mnapoingia kwenye nyumba ya watu, mtu amelala ndani ya nyumba, mnaingilia wapi?
Kwenye kona.
Kwenye kona ya nyumba. Hebu niwaulize, nyumbani kwenu mna nyumba zina kona? Utakuta kabisa umejenga nyumba mpaka ukaita nyumba kilioni, vya kupita vingi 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 vingi, lakini yeye anakatisha. Hapiti kwenye chocho unazojenga huko, kwamba kuna korido inafanya nini nini. No, yeye anatokea pale ulipolala. Okay, na ni nani aliyesema mtoe baba na mama hawa sasa?
Mama.
Baba, mlipofika niliwaambia nini? Mlipofika hapa niliwaambia nini? Ile siku mmefika hapa.
Kusema maradhi niliyonayo mimi na naye ataumwa.
Yes. Unasikia? Kwa hiyo huyu wamemwambia mtolewe ninyi kafara. Huyu hapa msimuone, ni ninyi mmemzaa, lakini wakati amekuwa ndani ya tumbo alioteshwa meno vizuri, akaingia kule akajiunga na Freemason na akaanza kufanya kazi kuzimu. Na ndio maana huyu hapa Malkia anampenda sana, sio?
Ndiyo.
Ndio, anampenda sana. Na sehemu yoyote huyu anapokwenda, Malkia anajua yuko wapi, kwa sababu wanalo jicho. Huyu unajua, sikiliza, wewe si unaona macho haya, ana jicho hapa kubwa, lakini ana jicho huku. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Okay, na hawa watoto wadogo, mtu akiwa mjamzito, wale watoto mnawatoa kwa sababu gani?
Tunaenda kuwatumikisha.
Wewe ni mjamzito, lakini mtoto anaweza katolewa kwenda kufanya nini?